Kama dawa mtazamaji wa Timamu TV, kamera za Timamu TV zimegumiana na mshikaji anayefahamika kwa jina la HARMORAP, kiboko ya Mabisho. Tuko naye hapa kupigana story mbili tatu, kuyajua mengi mazuri kutokea kwake. Inakuwaje mzee?
Poa, niambie.
Kama kawa.
Fresh.
Mwanangu umewaka sana.
Kawaida.
Kwa mwanangu, kitu gani unazingatia kwenye mavazi kwanza kabla ya kutoka mzee?
Mavazi. Unajua una nini? Kwanza kabla hata hujaamua kutoka, hata hujaamua labda kununua na nini. Cha kwanza unaangalia tu kodi ambayo unahisi kwamba hii nikivaa kwanza inanipendeza, yani inafiti kwenye mwili. Unaona? Kwa hiyo huwezi kuchukua kodi ambayo unajua kabisa nikivaa hii miayusha utanipwelepweta na kwa sio poa.
Ni ayusho. Mwanangu wewe kwa haraka haraka pensi au t-shirt au jeans mwisho wako kununua kabisa na kwa kiasi gani?
Inategemea, unajua huwezi kusema kiasi kadhaa, afu kuna kitu kingine yani bei yenyewe mawe, afu kuna nyingine bei rahisi. Kwa hiyo inategemea ukali wa hicho kitu. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukavutiwa zaidi, afu na muuzaji mzee anaamua kukazia tu, unajua huyu ahisi kama amekipenda, ngoja nimkazie. Mwisho wa siku inabidi umalizane nao tu.
Kwa haraka haraka mzee, umetoa ngoma kitambo kidogo ya Tanzania waja kusikia. Umekuwa tu mzee na mtoto mzuri nini, Instagram umekuwa trending. Kitu gani mzee unawaandalia mashabiki zako?
Mashabiki wangu mimi nawaandalia tu kazi kwa sababu hata hivi tu juu jana kuna kazi nimeiachia, sema kuna sikuipa nani sana kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeendelea kama saizi kuna hii MV Nyerere, so kwa hiyo nimeamua kuwa kutulia ili baadaye nianze kuipush zaidi kwa sababu watu si unajua wako busy na ambao na msiba, unajua wafukiangalia janga la taifa.
Na msiba
Kwa hiyo tupo katika maombezi na nini hivyo. Kwa hiyo nahisi baada nani siku mbili, baada ya maombezi kupita siku mbili tatu mbele taanza zile promo za kutosha na nini hivyo.
baada ya maombolezo kupita,
Hata
linapotokea janga la taifa kama lile MV Nyerere, wewe ukiwa kama msanii na watu wanakufahamu mzee, unalizungumziaje kwa upande wako?
binafsi sina la kulizungumzia, ila tu kwamba cha msingi unajua tuombe tu Mungu lipite salama, tuendelee na maisha mengine, kwa sababu hiki so yani unajua kwamba yani kwamba ile kama nasemaga tu ajali haina kinga, afu isitoshe ni kitu tu ambacho cha kuomba kipite, Mungu afanye wepesi kipite na maisha mengine pia yaendelee.
Kumekuwa na baadhi ya watu wakilaumu serikali, sijui mara meli ilikuwa mbovu, mara ilikuwa nini, na kuna baadhi ya watu mpaka wanaposti picha za maiti. Ukiona issue kama ile mzee, wewe unaizungumziaje kwa engo yako mzazi?
Inashtua, unajua kibinadamu inashtua. Alafu so kitu cha kuzungumzia sana kwa furaha, lazima uzungumzie kwa huzuni.
Unajua umeachia ngoma kama hivyo umesema, na umeshindwa kuifanyia promo kwa sababu ya matatizo ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu. Kabla ya kuachia ngoma, kitu gani unazingatia kwanza kwenye ufanyaji wako wa kazi?
Kabla sijaachia ngoma, lazima nihakikishe kwamba kazi ni mzuri, ambapo hata ikifika kwa jamii, kwa mashabiki, watu waweze kuipokea kwa mikono miwili, waipe support. Kwa sababu kama ngoma mbaya, hata wewe mwenyewe kwanza hauwezi kuiachia ngoma mbaya, unaona hii nikiachia nitania hii ushe, wewe mwisho wa siku unaweka kapuni, unaachia kazi ambayo unahisi inastahili kuachia kwa kipindi hicho.
Kwa upande wako mzee, management vipi? Maana kuna kipindi ulikuwa na management moja ya kibabe sana. Sasa hivi iko vipi mwanangu?
Unajua, si unajua niseme tu ni kawaida kwa sababu haya ni maisha, afu isitoshe kwamba leo uko hapa kesho uko pale, unajua hii ni mitikasi tu round ambayo tunazunguka nayo cycle. Kwa hiyo leo unaweza ukawa na management, kesho una management, kesho kutwa ukapata management, hivyo tu yani tunazunguka zunguka hivyo.
Yule mtoto mwanangu tunakuona naye Instagram vipi? Una mikakati naye ipi mwanangu? Ni meneja, ndo mama watoto mtarajiwa au imekakaaje?
Sijui.
Hujui vipi mzee, na kati tunakuona naye kila siku babu?
Unaona anayo wapi?
Instagram mwanangu.
Toka lini? Yani mimi habari kama nime
Mtoto mpaka kuna kipindi akachora tattoo ya jina lako nini?
tattoo na ni copy. Nini?
Piko.
Piko eh.
Kumbe unamjua mpaka Piko mzee akati anachora ulikuwepo na umeshuhudia.
Sikuwepo, si niliona tu Instagram. Niliona tu kwenye mitandao hivyo, yani kwa hiyo hata mimi sijui yani.
Kwa hiyo wewe umfahamu kabisa yule demu.
Da simfahamu, afu sihitaji kumzungumzia sana kwa sababu siwezi niko na mitikasi yangu kama hivyo. Tuzungumzie hata tutoe tu pole kwa hichi ambacho saizi tunacho kipindi hichi hivyo, na michakato mingine fresh. Kuna vitu
Kwenye mitandao mwanangu unakuwaga mtu ambaye una trending sana.
Juzi kati kulikuwa na issue ambayo imekuwa trending kwenye mitandao, masuala ya uchawi nini nini, wabongo walikuwa na attention kinoma noma kufuatilia. Unapoona wabongo wana attention kubwa kufuatilia vitu kama vile, wewe unavionaje au unazungumziaje mzee?
Kiukweli ni kweli, unajua bongo mara nyingi huwaga sometimes tunafuatilia vitu ambavyo sio vya msingi sana. Ile vya msingi wengi mara nyingi tunavipuuziaga. Kwa hiyo asilimia kubwa ibidi ucheze navyo kwamba watu wanapenda nini afu hicho hicho inabidi uruke nacho. Bila hivyo unaweza ukafeli.
Kwa mwanangu, umegundua wabongo wanapenda kiki na ndio maana naona trending sometime na kiki.
Hapana, sio kama anapenda kiki unajua, ila tu anapenda vitu fulani ambavyo mtu anaenjoy. Unajua sometimes watu siku hizi wana stress kibao, unajua maisha yenyewe unajua magumu. Kwa hiyo muda mwingine mtu inabidi afurahi, unajua ile. Kwa hiyo vitu fulani hivi vya kufurahisha furahisha nini watu ndo wanavipenda. Maisha mengine yanaendelea, wanacheka cheka nini, wanasogeza siku za kuishi.
Mimi niseme shukrani kwa time yako mzee.
Asante sana.
Barida.